Hapa Nakuru ni one term. Hebu nione kwa mikono wale ambao wanasema ni one term, one term, one term. 2027 Fred Okengo Matiang'i wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, unaona viongozi wetu wengine ambao walichelewa. Huyu Mheshimiwa Kairo ambaye anataka kuwa gavana wa Nakuru wako hapa, mnamjua Mheshimiwa Kairo, inua mkono. Candidate wetu mmoja wa wale wanataka kuwa gavana Nakuru County. Haya, sasa nataka kumaliza na mheshimiwa mjumbe wa bunge ndugu yetu Samuel Arama ili tuende pande ile ingine ya uwanja kabla haijaisha.
Nawasalimu hamjambo watu ya 140. Mmefurahi leo? Umeona Fred Matiang'i?
Asante sana wananchi wa 140, Mungu na awabariki na tunawapenda zaidi. Asante. God bless you. Thank you so much. Asante sana.
Fred Matiang'i. Matiang'i is the password. Dr. Fred Matiang'i.
Kenya, Kenya. Matiang'i. Yawa Matiang'i vuta, futa. Matiang'i vuta, futa. Vuta Wajaluo, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta Wakikuyu, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na Wakamba, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na Waluhya, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na Masai, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta Wakale, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Matiang'i vuta, futa. Matiang'i vuta, futa. Vuta na vijana, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na wamama, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na wababa, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta Gen Z, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Makanga na dereva, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Walete mama mboga, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Boda beba beba, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Yawa Matiang'i vuta, futa. Matiang'i vuta, futa. Vuta Kenya yote, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Hakuna ubaguzi, futa. Wala ukabila, futa. Vuta kila mtu, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na Wakisii, futa. Vuta na Wameru, futa. Vuta na Pokot, futa. Vuta kila mtu, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta kila mtu, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Kenya ikombolewe, futa. Vuta kila mtu, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Mheshimiwa Anthony Kibagendi, Unasalimia Governor Simba Arati. Wapi kamanda wa timu Matiang'i? Brian Mamboleo, Matiang'i 001. Kila kitu inawekwa sawa. Kenya mzima wanasema Matiang'i Igwe. Wajaluo wote wanasema Matiang'i Igwe. Enda kwa Waluhya wanasema Matiang'i Igwe. Hata Wakikuyu wanasema Matiang'i Igwe. Na Wakamba pia wanasema Matiang'i Igwe. Hata na Masai wanasema Matiang'i Igwe. Oh, Wakisii wanasema Matiang'i Igwe. Ingia Coastal wanasema Matiang'i Igwe. Turkana, Pokot wanasema Matiang'i Igwe. Vijana wa Kenya wanasema Matiang'i Igwe. Hata na wamama wanasema Matiang'i Igwe. Wababa je wanasema Matiang'i Igwe. Kenya mzima wanasema Matiang'i Igwe. Wafanya biashara wanasema Matiang'i Igwe. Hata na walimu wanasema Matiang'i Igwe. Madaktari wanasema Matiang'i, polisi pia wanasema Matiang'i, hata je wanasema Matiang'i. Wapi Douglas Ogetonto, Better Life, Basi Central Ward 2027 MCA in waiting. Better Life. Kijana wa Matiang'i, nchi imemkubali na Mungu amemthibitisha. Matiang'i ni wetu, wamama kwa wababa, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, tusimame imara, tumpeleke Matiang'i aweze kukomboa Kenya. Mr. Landlord, Diaspora Controller. Ai, ai, Matiang'i TB, Matiang'i TB, Matiang'i TB, Matiang'i tialala, Matiang'i tialala, Matiang'i tialala. Wapi Mheshimiwa Steve Arika? Kisii iko sawa. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Kiboko ya mafisadi. Matiang'i kiboko yao. Kiboko ya wauaji. Matiang'i kiboko yao. Waongo kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Elimu ni mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Hospitali mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Uchumi mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Tunaumia kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nairobi kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Mombasa kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wapi rafiki Haron Nyambati, Mr. Landlord, Matiang'i Team Diaspora, unasalimia sura ya kitabu. Kisumu kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Kericho kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Kwa Wakamba kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Kwa Waluhya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Masai kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wakikuyu kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Na Jaluo kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Na Wakale kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Pokot kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Turkana kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wa vijana kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Na wamama kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wazee kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wa walimu kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Mama mboga kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wapi Friends of Matiang'i?
Ya yule mwingine tumpe.
Igwe, Igwe, Matiang'i Igwe, Igwe, Kenya TB, TB, Kenya TB, TB, mkombozi wa Kenya, Matiang'i. Yawa Matiang'i vuta, futa, Matiang'i vuta, futa, vuta Wajaluo, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta Wakikuyu, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta na Wakamba, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta na Waluhya, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta na Masai, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta Wakale, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, Matiang'i vuta, futa, Matiang'i vuta, futa, vuta na vijana, Wakuje tujenge Kenya. Futa, vuta na wamama, wakuje tujenge Kenya. Futa, vuta na wababa, wakuje tujenge Kenya. Futa, vuta Gen Z, wakuje tujenge Kenya. Makanga na dereva, wakuje tujenge Kenya. Walete mama mboga, wakuje tujenge Kenya. Boda boda beba beba, wakuje tujenge Kenya. Yawa Matiang'i vuta, Matiang'i vuta, vuta Kenya yote, wakuje tujenge Kenya. Hakuna ubaguzi wala ukabila, vuta kila mtu, akuje tujenge Kenya. Vuta na Wakisii, vuta na Wameru, vuta na Pokot, vuta kila mtu, wakuje tujenge Kenya. Vuta kila mtu, wakuje tujenge Kenya. Kenya ikombolewe. Vuta kila mtu, wakuje tujenge Kenya. Mheshimiwa Anthony Kibagendi, unasalimia Gavana Simba Arati. Wapi kamanda wa timu Matiang'i? Brian Mamboleo, Matiang'i 001. Kila kitu inawekwa sawa. Kenya mzima wanasema Matiang'i, Wajaluo wote wanasema Matiang'i, enda kwa Waluhya wanasema Matiang'i, hata Wakikuyu wanasema Matiang'i, na pia wanasema Matiang'i, hata na Masai wanasema Matiang'i, oh Wakisii wanasema Matiang'i, ingia Coastal wanasema Matiang'i, Turkana Pokot wanasema Matiang'i, vijana wa Kenya wanasema Matiang'i, hata na wamama wanasema Matiang'i, wababa Kenya mzima Matiang'i, wafanya biashara Matiang'i, hata na wanasema Matiang'i, madaktari wanasema Matiang'i, polisi pia wanasema Matiang'i, hata Gen Z wanasema Matiang'i, hata Gen Z wanasema Matiang'i.
Halo. Check, check. Halo? Halo? Soko Mjinga mupo? Mmefurahi leo? Mmefurahi kuona Fred Matiang'i? Wacha nione mkono ya Fred Matiang'i, ya Fred Matiang'i, ya Fred Matiang'i. Asanti sana watu ya Soko Mjinga, tunawapenda.
Wapi Douglas Ometoto, Better Life, Basi Central Ward, 2027 MCA in waiting.
Fred mwenyewe anawapenda sana. Siku ya leo sisi tumeanzia safari kutoka huku East. Tumetembea na huku watu East wanasema ni Fred Matiang'i.
Better Life. Kijana wa Matiang'i, nchi kukubali na kuinua thibitisho.
Ni wangapi wanasema Fred Matiang'i ende State House, ende State House, Fred Matiang'i, Fred Matiang'i?
Matiang'i ni wetu, wa mama kwa wa baba, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, tusimame imara, tumpeleke Matiang'i aweze kukomboa Kenya.
Si mnajua kazi alifanya akikuwa Minister for Education, si alinyorosa hiyo sekta ikakuwa sawasawa? Si mlikuwa mnafurahi? Mliona juzi tulipata shida na hii ingine ilikuja.
Mr. Landlord, Diaspora Controller.
Ni wangapi wanasema tupeleke Fred State House?
Ai, ai, Matiang'i tibim, Matiang'i tibim, Matiang'i tibim, Matiang'i tialala, Matiang'i tialala, Matiang'i tialala.
Mnakubali? Kwa Kikisii tunasema Fred Tuoma. Fred Tuoma. Tuoma Ruto. Omauna Magoro.
Wapi mheshimiwa Steve Arika?
Sasa Fred, hapa ndio ng'ombe yako. Hapa watu wanakupenda na kila siku wanauliza kila siku.
Kisii iko sawa.
Sasa leo Fred amekuja hapa kwa sababu tunataka kuenda mpaka tupige CBD.
Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao.
Watu walikuwa wametuambia ati hatuwezi kutembea hapa Nakuru Town West.
Kiboko ya mafisadi. Matiang'i kiboko yao.
Si mimi ndio mwenyewe?
Kiboko ya wauaji.
Si ni mimi?
Waongo kiboko yao.
Nani atatuambia tukose?
Gen Z wa Soko Mwerevu, kwa sababu kuanzia leo hapa si Soko Mjinga, sisi ni Soko Mwerevu, si ndio? Mimi naitwa Nina Mishere, nasimamia vijana ambao wanaitwa Gen Z, chama ya Jubilee, na pia nasimama kiti ya MP Nakuru Town East Constituency. Asanteni watu wa Soko Mjinga. Harambee!
Bwana Saki Kinuthia, Deputy Secretary General.
Mimi unajua nimeshtuka sana. Nimeshtuka sana. Ati watu wa hapa Soko Mjinga hawana nguvu kwa tumbo. Mko na nguvu? Nataka kusikia tunasema Matiang'i, Matiang'i. Matiang'i. Watu wa Soko Mjinga harambee! Mimi nataka kusikia Matiang'i. Harambee! Harambee! Rais wa 2027 aliyetenda kazi kwa ukakamavu, aliyenyorosha elimu, aliyelinda nchi ya Kenya, aliyekuwa na sura ya mama, aliyependa vijana, Matiang'i. Aya, sasa nataka kumwongelesha mbunge wa hapa Arama, na ninataka kumtolea Arama sheria moja ambayo tunataka kupitisha na nyinyi. Sasa nataka munisikie. Hii soko inaitwa Soko Mjinga. Ni watu wako wajinga hapa kweli? Si ni wale nyinyi Ruto anasema nyinyi ni wajinga? Ni nyinyi ama sio nyinyi? Kwa hivyo tunataka kubadilisha hiyo jina ndio Ruto aweze kufikiria watu ni wajinga. Kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa Februari hapa tutaitwa Soko Matiang'i. Soko Matiang'i. Hii Soko Matiang'i sasa iweze kutoka pale itaitwa Soko Matiang'i. Mtaitikia? Mtaitikia, mtaitikia? Asanteni sana.
Wa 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 wa. Hawa watu wako wengi. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Fred Matiang'i, unaona hao watu wote vile wamesimama hapa. Ukiwa rais wa Kenya, within 100 days of you being sworn in, make sure you come here so that when you are in State House, you can receive these people, ndio wakuambie matarajio yao na fikira zao. Ndugu yangu, ukiwa rais, usiibe.
Nimesikia, asante sana. God bless you.
Salimia sura ya kitabu. Kisumu kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Kericho kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Wakamba kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Waluhya kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Masai kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Kikuyu kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Jaluo kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Wakale kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Pokot kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Turkana kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, wasichana kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, mama kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, wazee kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, walimu kiboko yao, Matiang'i kiboko yao, mama kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Wapi Friends of Matiang'i? Kenya mzima. Huu ni wakati wa ukombozi, kila mtu mpaka magwanda sasa. Matiang'i vuta, ni wakati wa ukombozi. Simama kijasiri, kura yako, kura yangu na kura ya yule mwingine, tumpe Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i is the password. Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i Igwe, Matiang'i Igwe, Kenya TV, Kenya TV, mkombozi wa Kenya. Matiang'i. Matiang'i vuta, Matiang'i vuta, vuta Wajaluo, vuta tujenge Kenya, vuta Wakikuyu, vuta tujenge Kenya, vuta Wakamba, vuta tujenge Kenya. Vuta na Masai, vuta tujenge Kenya, vuta Wakale, vuta tujenge Kenya, Matiang'i vuta, Matiang'i vuta, vuta na vijana, tujenge Kenya, vuta na wamama, tujenge Kenya, vuta na wababa, tujenge Kenya, vuta Gen Z, tujenge Kenya, makaka madereva, tujenge Kenya, walete mama mboga, tujenge Kenya, boda boda, tujenge Kenya, Matiang'i vuta, Matiang'i vuta, vuta Kenya yote, tujenge Kenya, hakuna ubaguzi wala ukabila, vuta kila mtu, tujenge Kenya, vuta na Wakisii, vuta na Wameru, vuta na Pokot, vuta kila mtu, kuja tujenge Kenya, vuta kila mtu, kuja tujenge Kenya, Kenya ikombolewe, vuta kila mtu, kuja tujenge Kenya. Mheshimiwa Anthony Kibagendi unasalimia Gavana Simba Arati. Wapi kamanda wa Matiang'i? Brian Mabonene, Matiang'i 001, kila kitu inawekwa sawa. Kenya mzima wanasema Matiang'i, Wajaluo wote wanasema Matiang'i, kuenda kwa Waluo wanasema Matiang'i, kuenda Wakikuyu wanasema Matiang'i, kwa Wakamba pia wanasema Matiang'i, kuenda na Masai Matiang'i, Matiang'i, kupitia Coastal wanasema Matiang'i, kama nchi imemkubali na Mungu amemthibitisha. Matiang'i ni wetu, kwa mama kwa baba, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, tusimame imara kumpeleka Matiang'i aweze kukomboa Kenya. Mr. Landlord, Diaspora Controller. Matiang'i TV, Matiang'i TV, Matiang'i TV, Matiang'i Tialala, Matiang'i Tialala, Matiang'i Tialala. Wapi Mheshimiwa Steve Arika? Kisii iko sawa. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Kiboko ya mafisadi. Matiang'i kiboko yao. Kiboko ya wauaji. Matiang'i kiboko yao. Waongo kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Haya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Haya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Haya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao.
Nani kiboko yao? Kiboko yao.
Mr. Landlord, Matiang'i Team Diaspora, unasalimia.
Kiboko yao,
Wapi voice of Matiang'i Kenya mzima? Huu ni wakati wa ukombozi, kila mtu mpaka kuona gavana. Matiang'i muda ni wakati wa ukombozi. Simama kijasiri, kura yako, kura yangu na kura ya yule mwingine, tumpe Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i is the password. Dr. Fred Matiang'i.
Matiang'i Kenya
Ukombozi wa Kenya. Matiang'i.
Wajaluo,
Mheshimiwa Gavana Wapi kamanda wa Matiang'i Brian Maboleo Matiang'i 001, kila kitu inawekwa sawa.
Kenya mzima wanasema Matiang'i, Wajaluo wote wanasema Matiang'i, kuenda kwa Waluo wanasema Matiang'i, kuenda Wakikuyu wanasema Matiang'i, kuenda Matiang'i wanasema Matiang'i, kuenda na Masai wanasema Matiang'i, ukoo wa Kisii wanasema Matiang'i, Dunia Coastal wanasema Matiang'i, kama Mkuu wanasema Matiang'i, vijana wa Kenya wanasema Matiang'i, vijana wa mama wanasema Matiang'i, baba Kenya wanasema Matiang'i, Kenya mzima wanasema Matiang'i, biashara wanasema Matiang'i, vijana walimu wanasema Matiang'i, madaktari wanasema Matiang'i, polisi pia wanasema Matiang'i, hata jeshi wanasema Matiang'i, hata jeshi wanasema Matiang'i.
Douglas Ototo, better life.
Central 2027 MCA in waiting. Better life. Kijana wa Matiang'i, nchi imemkubali na Mungu amemdhibitisha. Matiang'i ni wetu, wamama kwa wababa, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, tusimame imara kumpeleka Matiang'i aweze kukomboa Kenya. Mr. Landlord, diaspora popular. Ai, Matiang'i TB, Matiang'i TB, Matiang'i TB, Matiang'i tialala, Matiang'i tialala, Matiang'i tialala. Wapi Mheshimiwa Steve Arika? Kisii iko sawa. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Kiboko Matiang'i kiboko yao. Kiboko ya wauaji. Matiang'i kiboko yao. Kongo kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Haya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Haya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Haya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Haya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nairobi kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Mombasa kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wapi rafiki Haron Nyambati? Mr. Landlord, Matiang'i team diaspora. Unasalimia sura ya kitambo. Kisumu kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Kericho kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wakamba kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Waluhya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Masai kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Kikuyu kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Jaluo kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Kale kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Pokot kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Kana kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Vijana kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Mama kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wazee kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Walimu kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Mboga kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wapi Felix of Matiang'i? Kenya mzima. Huu ni wakati wa ukombozi, kila mtu vaa magwanda kaza kamba. Matiang'i vuta, ni wakati wa ukombozi. Simama kijasiri, kura yako, kura yangu na kura ya yule mwingine. Tumpe Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i is the password. Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i Igwe, Matiang'i Igwe, Kenya TB, Kenya TB, ukombozi wa Kenya. Matiang'i. Na Matiang'i vuta, Matiang'i vuta, vuta Wajaluo, tujenge Kenya, vuta Wakikuyu, tujenge Kenya, vuta na Wakamba, tujenge Kenya, vuta na Waluo, tujenge Kenya, vuta na Masai, tujenge Kenya, vuta Wakale, tujenge Kenya, Matiang'i vuta, Matiang'i vuta, vuta na vijana, tujenge Kenya, vuta na wamama, tujenge Kenya, vuta na wababa, tujenge Kenya, vuta KC, tujenge Kenya, madereva, tujenge Kenya, walete mama mboga, tujenge Kenya, boda boda, tujenge Kenya, Matiang'i vuta, Matiang'i vuta, vuta Kenya yote, tujenge Kenya, ubaguzi, wala ukabila, vuta kila mtu, tujenge Kenya, vuta na Wakisii, vuta na Wameru, vuta na Pokot, vuta kila mtu, tujenge Kenya, vuta kila mtu, tujenge Kenya, kombolewe, vuta kila mtu, tujenge Kenya. Mheshimiwa Anthony Kibagendi, unasalimia Gavana Simba Arati. Wapi kamanda wa Team Matiang'i Brian Mamboleo, Matiang'i 001.
Kenya mzima wanasema Matiang'i, Wajaluo wote wanasema Matiang'i, kuenda kwa Waluo wanasema Matiang'i, kuenda Wakikuyu wanasema Matiang'i, kuenda Matiang'i wanasema Matiang'i, kuenda na Masai wanasema Matiang'i, ukoo wa Kisii wanasema Matiang'i, kuingia Coastal wanasema Matiang'i, Turkana Pokot wanasema Matiang'i, Turkana wa Kenya wanasema Matiang'i, hata na Wamama wanasema Matiang'i, kwa Baba Jeni wanasema Matiang'i, Kenya mzima wanasema Matiang'i, wanabiashara wanasema Matiang'i, hata na walimu wanasema Matiang'i, madaktari wanasema Matiang'i, polisi pia wanasema Matiang'i, hata Gen Z wanasema Matiang'i, hata Gen Z wanasema Matiang'i. Douglas Ogetonto, Better Life, Basi Central Ward, 2027 MCA in waiting. Better Life. Kijana wa Matiang'i, nchi imemkubali na Mungu amemthibitisha. Matiang'i ni wetu, wamama kwa wababa, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, tusimame imara, tumpeleke Matiang'i aweze kukomboa Kenya. Mr. Landlord, Diaspora Controller. Ai, ai, Matiang'i TB, TB, Matiang'i TB, TB, Matiang'i TB, TB, Matiang'i tialala, tialala, Matiang'i tialala, tialala, Matiang'i tialala, tialala. Wapi Mheshimiwa Steve Arika? Kisii iko sawa. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Kiboko ya mafisadi. Matiang'i kiboko yao. Kiboko ya wauaji. Matiang'i kiboko yao. Waongo kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Elimu ni mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Hospitali mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Uchumi mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Tunaumia kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nairobi kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Mombasa kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wapi rafiki Haron Nyambati, Mr. Landlord, Matiang'i Team Diaspora, unasalimia sura ya kitabu. Kisumu kiboko yao.
Matiang'i. Matiang'i is the password.
Mkombozi wa Kenya, Matiang'i. Yawa Matiang'i vuta, futa. Matiang'i vuta, futa. Vuta Wajaluo, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta Wakikuyu, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na Wakamba, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na Waluhya, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na Masai, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta Wakale, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Matiang'i vuta, futa. Matiang'i vuta, futa. Vuta na vijana, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na wamama, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta na wababa, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Vuta Gen Z, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Makanga na dereva, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Walete mama mboga, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Boda beba beba, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Yawa Matiang'i vuta, futa. Matiang'i vuta, futa. Vuta Kenya yote, futa. Wakuje tujenge Kenya, futa. Hakuna ubaguzi, futa. Wala ukabila, futa. Vuta kila mtu, futa. Akuje tujenge Kenya, futa. Vuta na Wakisii, futa. Vuta na Wameru, futa. Vuta na Pokot, futa. Vuta kila mtu, futa. Akuje tujenge Kenya, futa. Vuta kila mtu, futa. Akuje tujenge Kenya, futa. Kenya ikombolewe, futa. Vuta kila mtu, futa. Akuje tujenge Kenya, futa. Mheshimiwa Anthony Kibagendi, unasalimia Governor Simba Arati. Wapi kamanda wa timu Matiang'i? Brian Mamboleo, Matiang'i 001. Kila kitu inawekwa sawa. Kenya mzima wanasema Matiang'i Igwe. Wajaluo wote wanasema Matiang'i Igwe. Enda kwa Waluhya wanasema Matiang'i Igwe. Hata Wakikuyu wanasema Matiang'i Igwe. Na Wakamba pia wanasema Matiang'i Igwe. Hata na Masai wanasema Matiang'i Igwe. Oh, Wakisii wanasema Matiang'i Igwe. Ingia Coastal wanasema Matiang'i Igwe. Turkana, Pokot wanasema Matiang'i Igwe. Vijana wa Kenya wanasema Matiang'i Igwe. Hata na wamama wanasema Matiang'i Igwe. Wababa je wanasema Matiang'i Igwe. Kenya mzima wanasema Matiang'i Igwe. Wafanya biashara wanasema Matiang'i Igwe. Hata na walimu wanasema Matiang'i Igwe. Madaktari wanasema Matiang'i, polisi pia wanasema Matiang'i, hata Gen Z wanasema Matiang'i, hata Gen Z wanasema Matiang'i. Wapi Douglas Ogetonto, Better Life, Basi Central Ward, 2027 MCA in waiting. Better Life. Kijana wa Matiang'i, nchi imemkubali na Mungu amemthibitisha. Matiang'i ni wetu, wamama kwa wababa, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, tusimame imara, tumpeleke Matiang'i aweze kukomboa Kenya. Mr. Landlord, Diaspora Controller. Ai, ai, Matiang'i TB, PB, Matiang'i TB, PB, Matiang'i TB, PB, Matiang'i tialala, tialala, Matiang'i tialala, tialala, Matiang'i tialala, tialala. Wapi Mheshimiwa Steve Arika? Kisii iko sawa. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Kiboko yao. Kiboko ya wauaji. Matiang'i kiboko yao. Waongo kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Elimu ni mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Ni mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Ni mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Naumia kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nairobi kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Mombasa kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wapi rafiki Haron Nyambati, Mr. Landlord, Matiang'i Team Diaspora, unasalimia sura ya kitabu. Kisumu.
Kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Kericho kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Wakamba kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Waluhya kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Masai kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Wakikuyu kiboko. Tujenge Kenya. Vuta tujenge Kenya, futa, vuta na Masai, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta Wakale, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, Matiang'i vuta, futa, Matiang'i vuta, futa, vuta na vijana, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta na wamama, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta na wababa, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta Gen Z, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, makanga na dereva, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, walete mama mboga, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, boda beba beba, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, yawa Matiang'i vuta, futa, Matiang'i vuta, futa, vuta Kenya yote, futa, wakuje tujenge Kenya, hakuna ubaguzi, futa, wala ukabila, futa, vuta kila mtu, akuje tujenge Kenya, futa, vuta na Wakisii, futa, vuta na Wameru, futa, vuta na Pokot, futa, vuta kila mtu, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, vuta kila mtu, futa, wakuje tujenge Kenya, futa, Kenya ikombolewe, futa, vuta kila mtu, futa, wakuje tujenge Kenya, futa. Mheshimiwa Anthony Kibagendi, unasalimia Governor Simba Arati. Wapi kamanda wa timu Matiang'i Brian Mamboleo, Matiang'i 001, kila kitu inawekwa sawa. Kenya mzima wanasema Matiang'i Igwe, Wajaluo wote wanasema Matiang'i Igwe, enda kwa Waluhya wanasema Matiang'i Igwe, hata Wakikuyu wanasema Matiang'i Igwe, na Wakamba pia wanasema Matiang'i Igwe, hata na Masai wanasema Matiang'i Igwe, oh Wakisii wanasema Matiang'i Igwe, ingia Coastal wanasema Matiang'i Igwe, Turkana Pokot wanasema Matiang'i Igwe, vijana wa Kenya wanasema Matiang'i Igwe, hata na wamama wanasema Matiang'i Igwe, wababa je wanasema Matiang'i Igwe, Kenya mzima wanasema Matiang'i Igwe, wafanya biashara wanasema Matiang'i Igwe, hata na walimu wanasema Matiang'i Igwe, madaktari wanasema Matiang'i, polisi pia wanasema Matiang'i, hata Gen Z wanasema Matiang'i, hata Gen Z wanasema Matiang'i. Wapi Douglas Ogetonto, Better Life, Basi Central Ward 2027 MCA in waiting, Better Life. Kijana wa Matiang'i, nchi imemkubali na Mungu amemthibitisha. Matiang'i ni wetu, wamama kwa wababa, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, tusimame imara, tumpeleke Matiang'i aweze kukomboa Kenya. Mr. Landlord, Diaspora Controller. Ai, ai, Matiang'i TB, TB, Matiang'i TB, TB, Matiang'i TB, TB, Matiang'i tialala, tialala, Matiang'i tialala, tialala, Matiang'i tialala, tialala. Wapi Mheshimiwa Steve Arika? Kisii iko sawa. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Kiboko ya mafisadi. Matiang'i kiboko yao. Kiboko ya wauaji. Matiang'i kiboko yao. Waongo kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Elimu ni mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Ni mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Uchumi mbaya kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nani kiboko yao? Matiang'i kiboko yao. Naumia kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Nairobi kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Mombasa kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wapi rafiki Haron Nyambati, Mr. Landlord, Matiang'i Team Diaspora, unasalimia sura ya kitabu. Kisumu kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Kericho kiboko yao. Matiang'i kiboko yao. Wakamba kiboko yao.
Matiang'i kiboko yao. Kwa Waluhya kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Masai kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Wakikuyu kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Na Jaluo kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Na Wakale kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Pokot kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Turkana kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Matiang'i kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Kwa vijana kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Na wamama kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Wazee kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Kwa walimu kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Mama mboga kiboko yao, Matiang'i kiboko yao. Wapi Friends of Matiang'i Kenya mzima? Huu ni wakati wa ukombozi, kila mtu vaa magwanda, kaza kamba.
Halo? Ai. Kwani mumengoja jana mkachoka? Wacha nione mkono ya Matiang'i hapa hapa zenu. Jubilee, Jubilee. Mko salama watu ya Nakuru Town East? Mmefurahi kuona Mheshimiwa Fred Matiang'i? Ni wangapi wanajua Fred Matiang'i ni kazi alitufanyia? Niona kwa mkono, niona kwa mkono. Asante sana. Tuko na furaha leo, tulianzia asubuhi kufungua ofisi yetu ya Jubilee hapa, tukaenda mpaka Nakuru Town West. Tunatoka huku sasa tunataka mdosi akuje auongereze. Si mumekaa sana, mumeongoja tangu asubuhi. Nilipita hapa asubuhi nikienda nikasema nitamleta hapa. Nyinyi mnafurahia na hii serikali ya Kasongo? Mnafurahia? Mnafurahia si mmechoka? Sasa leo tuka hapa na yule ataleta serikali mzuri 2027. Ni wangapi wanasema Fred Okengo Matiang'i akuwe president wa Kenya 2027? Sasa sisi watu ya Jubilee tuko kwa ile inaitwa United Opposition. Tuko na Rigathi Gachagua kwa hiyo United Opposition. Tuko na Kalonzo Musyoka. Tuko na wengi, mheshimiwa atawaeleza. Leo tuko na furaha sana. Mko na furaha? Wacha nione wale watu wanasema tuko na furaha, tuko na furaha, tuko na furaha. Huyu Kasongo ametuhangaisha. Si Kasongo amehangaisha nyinyi? Aliwadanganya akasema nawekea nyinyi pesa kwa mfuko. Hiyo pesa mnaona? Si instead amechukua pesa. Sasa mnasema Kasongo aende nyumbani. Wacha nione wanasema Kasongo aende Sugoi, aende Sugoi, aende Sugoi, aende Sugoi. Kwa hivyo tuko na wakubwa wengi hapa, leo ni siku yao wanakuja, lakini tutaendelea kuongea hapa. Mimi nitapita hapa tuwaambie maneno ya Jubilee. Uhuru Kenyatta ametueleza tukuje hapa tuone watu wetu. Mimi ni mjumbe wa Jubilee now for 2 terms. Na sasa tunataka tuweke Fred Matiang'i aende kuwa president ya Kenya, afanye kazi mzuri alifanya. Si mnajua alifanya kazi mzuri? Akukuwa Minister for Education, si alinyorosha? Akikuwa Interior, si alinyorosha? Kwa hivyo leo sisi hapa tunasema Kasongo lazima aende Sugoi. Maneno ya Singapore sisi hatutaki. Singapore mnaenda, mtaenda Singapore? Mnaenda kufanya nini Singapore? Yeye aende Sugoi amalize miaka yake 5 kwa sababu mlimpatia kazi imemshinda. Tuko na Mheshimiwa Matiang'i hapa, yeye ni mchapakazi. Ni wangapi wanasema Matiang'i tumpe 2027? Nione kwa mkono. Asante sana, wacha nipe Fred Matiang'i atuongeleze. Karibu sana mheshimiwa, hii watu wanakupenda. Asante sana.
Haya, Nakuru hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimie hii ya mapenzi ya hewa namna hii Nakuru, Nakuru, asante sana. Nimekuja leo kujionea mimi mwenyewe Nakuru. Nimeambiwa hata nyinyi mmeamua. Wacha nisikie kama mmemwamua. Harambee! Harambee! Eti Nakuru mnasemaje? Eti namna gani? Asante sana.
Tunawashukuru wananchi wa Nakuru kwa makaribisho yenu, mapenzi yenu. Tumeingia hapa leo asubuhi kufungua ofisi yetu ya Jubilee hapa kuhakikisha kwamba chama chetu, hata ingawa sisi tuko mojawapo ya vyama ambavyo viko kwa upinzani, tuna ofisi yetu hapa. Mkitaka mambo yoyote, wale ambao wanataka kugombea viti, wale ambao wanataka kuongea na sisi, wanatupata karibu. Na tumewashukuru kwa makaribisho yenu na yale yote mmefanya, na viongozi wenu wote tunawashukuru. Nataka kuwaambia wananchi wenzangu, Nakuru ndio picha mzuri ya Kenya kwa sababu kila mtu ako hapa, ama namna gani? Nakuru ni Kenya, ama namna gani? Kwa sababu hiyo, jambo langu la kwanza ni kuwashukuru kwa kuweka amani na kuwaomba ndugu zangu na dada kwamba hata kama tumeingia sasa wakati huu wa mjadala na kuzungumza kuhusu maisha yetu ya mbeleni, tukae sisi pamoja na mapenzi, tupendane, tukae kwa umoja, tuheshimiane. Tumeamua kama nchi kwamba sisi tutakuwa na demokrasia ya vyama vingi. Kwa hivyo kuna vyama vingi. Sisi katika United Opposition tuko pamoja na wenzangu wale, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, George Natembeya na wale wote. Tunataka kuhakikisha kwamba tunashikana sisi wote tulete mabadiliko katika jamhuri yetu ya Kenya. Ni wangapi wanakubali kwamba tushirikiane sisi pamoja? Asante. Lakini si mabadiliko tu eti tunataka kutoa uongozi tubadilishe na uongozi mwingine. Tunataka kwanza, sisi Jubilee tulikuwa kwa serikali, tunaelewa haya maneno. Mambo hii ya elimu tulisafisha, hatukuwa na shida ya watoto wetu kuwa nyumbani. Mambo ya usalama, mimi mwenyewe nikiwa waziri wa usalama niliingia hapa Nakuru, tukatengeneza haya maneno. Mambo ya afya tulitengeneza, hatukuwa na shida. Hii imeletwa inaitwa SHA, SHI, SHE, SHA something. Sasa sisi tunataka kuunda serikali kama sisi Jubilee, mnajua tunaelewa serikali. Si mliona tukifanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Ni wangapi wamepokea salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Namna hiyo tunataka kuingia serikali tutengeneze nchi yetu. Hiyo ndio sababu tumeingilia hapa na tunashirikiana na wale wenzetu, tutembee kwa hiyo safari ya kuhakikisha kwamba Kenya yetu inaongozwa vyema. Shida ya nchi yetu ni uongozi, sio wananchi kama nyinyi, sio pesa. Shida ya nchi yetu ni uongozi. Na wananchi, nataka kuhakikishia hivi kabla sijaleta hawa wenzangu wawasalimie. Sisi we are serious about this business. Hatutaki nchi yetu ifanyiwe mchezo vile tunaona mchezo unafanywa hapa. Ama namna gani? Mnataka watu wetu wafanyiwe mchezo hivi? Hapana. Mungu ametubariki, ametupea nchi yetu, tuko na vijana hapa, watu wako tayari kufanya kazi. Hatuwezi kamwe kuacha nchi yetu ipotee kwa ufisadi na uporaji wa mali ya umma na vile hii mambo inaendelea. Sisi tuko tayari kurekebisha hii na kuongoza nchi yetu. Tumekubaliana? Tunawaomba mtuunge mkono, tutembee pamoja, kwa sababu nia yetu ndiyo nia yenu. Shida zetu hazijui mpaka wa kabila, wa jinsia, wa dini ama yoyote. Sisi ni wamoja, ni wananchi wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Tusisikize kasumba ya kugawanya sisi kama wananchi, hasa hapa Nakuru, kwa sababu ndiyo picha ya Kenya. Kila mtu ana haki kuwa hapa na tukae hapa, tuweke amani, tuwekeze, tufanye investment, tuendelee mbele. Kwa hivyo wananchi, la mwisho mimi nataka kuwaomba tafadhali, nawaomba tafadhali mchukue kura, tuwe tayari kufanya kazi ya muhimu kwa nchi yetu mwaka ujao, na kazi hiyo ya muhimu ni kuleta mabadiliko. Ni wangapi hapa wanakubaliana na mimi kwamba hawa wangwana tubadilishe? Harambee! Harambee! Basi mnajua wakati umeenda, lakini nitawajulisha viongozi wachache, lakini wawili watawasalimia, alafu tuende. Na mnajua mwisho wa mwezi huu 27, 28 tutakuwa hapa sisi wote upinzani, tutakuwa hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya, tutakuwa hapa tena sisi wote kuwasalimia. Na mimi kwanza, kwa sababu Nakuru hii, unajua Nakuru hii watu wengi hawajui kwamba mimi nilianzia maisha yangu hapa, nilikuwa naishi hapa. Hii ndio nyumbani yangu ya pili katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nitaingia hapa tena kwa makanisa, tuombe na nyinyi, tuzungumze, tutembee pamoja, tufanye mpango wa kuleta mabadiliko ya muhimu na ya kuaminika, ili tuwe na serikali tunaweza kuamini. Wananchi, tumekubaliana hivyo? Mumechoka na kudanganywa kila siku? Tutaleta serikali ya kuongoza kwa haki, kwa ukweli, kwa kuheshimu wananchi, sio kwa kuwadanganya wananchi. Viongozi wote wa chama cha Jubilee wote wako hapa leo, isipokuwa tu kinara wetu, kiongozi wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambaye tumeleta salamu yake hapa, lakini wengine wote tuko hapa. Manaibu wa party leader wetu, kwanza Mheshimiwa Manje ndio huyu kutoka Kajiado, Secretary General wetu ndio huyu Mheshimiwa Ole Kenta, na huyu nitampea nafasi ya waongeleshe kidogo saa hii. Mheshimiwa Kembi Kitura anasimamia uchaguzi katika Jubilee. Mheshimiwa Kioni ambaye ni naibu wa kiongozi wa chama. Kule nyuma niko na Mama Beatrice Gambo kutoka Pwani ambaye ni naibu wa kiongozi wa chama. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kemosi ndio huyo. Kule nyuma ni Engineer Kimori. Tumeandamana na seneta wetu wa Kisii Mheshimiwa Onyonka ndio huyo. Alafu pia hapa tuko na wagombea uchaguzi. Kwanza niko na executive director wetu ambaye ni mtoto wa pande hii Bwana Dan Mwangi. Tuko na Bwana Kairu ambaye anaomba kiti ya gavana hapa kwa chama cha Jubilee. Tuko na wagombea uchaguzi wengine hapa. Mheshimiwa Arama, nataka kukuomba kitu moja. Tukimaliza kuongea, jambo la mwisho, na munikubalie nyinyi wote candidates mko hapa. Tukimaliza kusalimia, nitamuita Mheshimiwa Arama awajulishe wale wako hapa wagombea uchaguzi wawili watatu, muwajue wale tumeandamana. Kwanza ningependa munipe dakika mbili, na hawa viongozi mnaona mvua inakuja, kila mtu dakika moja ya kusalimia. Tuanze kwanza na Secretary General wetu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta kutoka Narok.
Moja moja imetosha, kana hiyo, kana hiyo.
Haya haya, Nakuru hamjambo. Nimeshangaa leo, sijawahi kuona watu wengi kama nyinyi watu wa Nakuru. Mumeamua, sivyo? Mumeamuaje? Mumeamuaje? Rais ni nani? Ni nani rais?
Kuna kijana hapa ameshikwa mara mingi akipigania majenzi.
Asanteni sana. Tumeletea nyinyi rais ambaye ndiye atakuwa wa sita wa Kenya. Tumekuja kusema tunataka tena kuletea wananchi haki yao, haki ya elimu, haki ya afya, haki ya biashara, haki ya kuwa na haki kama mwanadamu.
Umeme Ikakaa hapo.
Sisi watu wa Rift Valley mjue kitu moja, tuko hapa kama wenyeji, hatuko hapa kwa makosa, sivyo? Si tuko kitu moja? Tunasema amani, na ile chama ya amani ni nini?
Jubilee.
Ni Jubilee. Kila mtu ambaye anataka kuleta kujaribu kusukuma wasukuma watu aende nchi nyingine, sio Kenya. Tumekubaliana, tuko kitu moja, tusimame na rais wetu, tusimame na chama yetu, na Mungu awabariki.
In between time kuna watu wanaingia hapo wamefika, unaweza rudia ajenda moja ama mbili.
Aya, Mheshimiwa Jeremiah Kioni.
Watu wa Nakuru, harambee! Harambee! One term. Hiyo ndio barabara moja kwa moja mpaka Sugoi. Kiongozi tumepatiwa na Uhuru Kenyatta, huyu alituambia walifanya kazi na yeye na ni mtendakazi, hajui kwao, but he can work for this country. Asanteni sana.
Mheshimiwa Onyonka, Senator.
Harambee!
Wainaina Gichere.
Harambee! Mheshimiwa Matiang'i, our dreams are valid.
Gichere, Gichere, just that. Wainaina Gichere. Ni kijana hapo.
We look for a country where there is peace, where there is justice, where you don't kill young people, where you don't steal their land, where you don't steal their money, and where you.
Haya, asante. Kwa sababu ya wakati, nataka kiongozi wa vijana Nakuru Bwana Gishere azungumze kwa niaba ya vijana.
Harambee! Harambee! Nataka tuseme one term hadi wale vijana waliuliwa Kioko Kaburi wajue tulisimama nao, si ndio?
I think from there you can
Si ndio? Haya, twende, si ndio? Harambee!
Unaweza pea Kimori hapa amejipanga vizuri.
Harambee!
Injinia Kimori, ongea on behalf of watu wako wa Kisii.
Asanteni sana. Sisi Gen Z tumeingia chama ya Jubilee na tunasema Matiang'i ndiyo presidential candidate wa Gen Z, si ndio? Na tafadhali President Matiang'i, and we trust you. Tafadhali usituue vile Kasongo alituua. Usituue vile Kasongo alituua. Hapa Nakuru hapa wakati ya maandamano, Your Excellency, iko kijana amepigwa risasi last year hapa. Kwa hivyo sisi we trust you na tunajua ya kwamba baada ya maandamano ni sisi Gen Z tulisema tutaita Fred Matiang'i, si ndio? Si ni sisi? Kwa hivyo nyinyi wazazi wetu mtusaidie na mtuunge mkono tufanye President Matiang'i State House. Harambee! Matiang'i tuoma! Matiang'i tuoma! Tuoma Ruto tuoma! Tuoma Kasongo tuoma! Mimi naitwa Wainaina Gichere, nagombea kiti.
Kijana wa hapa Nakuru, wengi wananijua mimi ndio niliandikia barua President Trump akaweza kutoa ule Kiheka kutoka huko Amerika akaleta ya hapa, na huyo Amerika alikuja akafunga mahospitali. Mimi nikiingia ofisini kama gavana wa Nakuru, kitu cha kwanza nitafanya, nitafungua hiyo hospitali ya War Memorial Hospital. Kitu ya pili yenye ningetaka mzee Matiang'i atusaidie, kuna Nakuru Player Theatre imefungwa hapa chini. Kiheka ametufungia Player Theatre. Tunataka atufungulie sisi kama vijana tuendelee na art. Mnaamini mambo ya Matiang'i? Harambee!
Haya.
Harambee! Asanteni sana vijana.
Haya, Mheshimiwa Arama, nataka uintroduce hawa waanzie Mheshimiwa Kairo na wale wengine na Mheshimiwa Mboru, uintroduce hawa wasalimie kila mtu. Kwa mwisho, wananchi tunawashukuru, tutaonana na tutazidi kutembea safari hii pamoja tukienda mbele. Haya, Mheshimiwa Arama.
Ngoja. Ngoja mami, ngoja nitanunua. Kuja hapo kwa gari nyuma. Kuja hapa.
Majina ni Tom Kirubi, incoming MCA Biashara Ward.
Asante.
Aya, ndio hiyo sauti ya Simba wewe. The only Mau Mau in Nakuru. MCA 2027. Sawa sawa. Tujaribu tubadilishe nchi yetu kwa sababu mambo sio mazuri. Ninasema naitwa Isaac Mwangi ama ukipenda Isa.
Harambee! Harambee! Bas, mimi naitwa Wakili Kwach, nasimama kiti cha MP Nakuru East.
Harambee! Hai, watu wa Nakuru East kwani mmechoka? Harambee! Huyu ni Joel Kairo, mnamjua Kairo the Speaker. Salamia mwenzako, mwambie unasalimiwa na Kairo the Fourth. Mwambie Kairo the Fourth anakusalamia. Mimi nasimama tiketi ya governor hapa Nakuru County ndani ya tiketi ya Jubilee. Asante sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wakili Dan Mwangi na Molo tunasema ni one term. Nakuru mnasemaje? Mnasemaje? Molo iko serious. Tunasema Kasongo Junior na Kasongo lazima waende nyumba. Asanteni sana.
Watu wa Nakuru hamjambo? Mimi naitwa Wachira Movea kutoka Njoro, nasimama kiti ya Njoro, nawaambia Jubilee, Njoro ni home.
Gen Z hoye! Watu wa Nakuru hoye! Jubilee hoye! Mimi naitwa Monywa Waiyaki. Nilikuwa nimesimama 2022 gavana wa Nakuru na 2027 bado niko kwa race. Na zote tukubaliane, hii ndiyo team yenye iko na akili. Wachana na wenye wanasema hatuna akili, tukiongozwa na Bwana Arama na president wetu mtarajiwa Dr. Fred Matiang'i. Hoye!
Nakuru hoye! Nakuru hoye! Kwa majina naitwa Peter Kimemia, nasimama MP aspirant pale Gilgil. Na Gilgil na vijana Nakuru amesema hata tupigwe risasi. Kasongo must! Kasongo must!
Tuko na mama hapa, waja apande juu. Huyu mama anataka women rep, nafikiria. Waja wasalamie.
Harambee! Halo! Naitwa Pastor Winnie Mwaura, Nakuru County. Naomba mnipatie kura zenyu za Women Rep. Amen.
Asante sana watu ya Nakuru, tunawapenda sana. Thank you so much, Your Excellency.
Matiang'i vuta, ni wakati wa ukombozi. Simama kijasiri, kura yako, kura yangu na kura ya yule mwingine, tumpe Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i is the password. Dr. Fred
Igwe, Igwe, Matiang'i Igwe, Kenya. Matiang'i. Yawa Matiang'i vuta, futa, Matiang'i vuta. Wa Kikuyu, futa, kuja tujenge Kenya, futa, vuta na Wakamba, futa, kuja tujenge Kenya, futa, vuta na Waluhya, futa, kuja tujenge Kenya, futa, vuta na Masai, futa, kuja tujenge Kenya, futa, vuta Wakale, futa, kuja tujenge Kenya, futa, Matiang'i vuta, futa, Matiang'i vuta, futa, vuta na vijana, futa, kuja tujenge Kenya, futa, vuta na wamama, futa, kuja tujenge Kenya, futa, vuta na wababa, futa, kuja tujenge Kenya, futa, vuta Gen Z, futa, kuja tujenge Kenya, futa, makanga na dereva, futa, kuja tujenge Kenya, futa, walete mama mboga, futa, kuja tujenge Kenya, futa, boda beba beba, futa, kuja tujenge Kenya, futa, yawa Matiang'i vuta, futa, Matiang'i vuta, futa, vuta Kenya yote, futa, kuja tujenge Kenya, futa, hakuna ubaguzi, futa, wala ukabila, futa, vuta kila mtu, futa, kuja tujenge Kenya, futa, vuta na Wakisii, futa, vuta na Wameru, futa, vuta na Pokot, futa, vuta kila mtu, futa, kuja tujenge Kenya, futa, vuta kila mtu, futa, kuja tujenge Kenya, futa, Kenya ikombolewe, futa, vuta kila mtu, futa, kuja tujenge Kenya, futa. Mheshimiwa Anthony Kibagendi, unasalimia Gavana Simba Arati. Wapi kamanda wa timu Matiang'i? Brian Mamboleo, Matiang'i 001. Kila kitu inawekwa sawa. Kenya mzima wanasema Matiang'i Igwe. Wajaluo wote wanasema Matiang'i Igwe. Enda kwa Waluhya wanasema Matiang'i Igwe. Hata Wakikuyu wanasema Matiang'i Igwe. Na Wakamba pia wanasema Matiang'i Igwe. Hata na Masai wanasema Matiang'i Igwe. Oh, Wakisii wanasema Matiang'i Igwe. Ingia Coastal wanasema Matiang'i Igwe. Turkana, Pokot wanasema Matiang'i Igwe. Vijana wa Kenya wanasema Matiang'i Igwe. Hata na wamama wanasema Matiang'i Igwe. Wababa je wanasema Matiang'i Igwe. Kenya mzima wanasema Matiang'i Igwe. Wafanya biashara wanasema Matiang'i Igwe. Hata na walimu wanasema Matiang'i Igwe. Madaktari wanasema Matiang'i, polisi pia wanasema Matiang'i.